Ni raha kwa kipindi hiki.
Mambo ya pen kamera hayo.
Yani furaha yetu sisi ndo ni ubingwa kama hivi. Yaani ushindi sisi ndo furaha yetu, ndo tunachokipokea. Kwa sababu tusiposhinda tunaanza kukonda, tunadhoofika, tunapata magonjwa mbalimbali, magonjwa ya moyo, pressure na kadhalika. Lakini sasa hivi naamini vitu tunaenda kuvikosa kabisa. Umeona sasa? Na nakuahidi kwanza mwandishi, nataka ujue kabisa kwamba unaponiona mimi ujue nilikuja uwanjani kwa ajili ya ushindi wa timu yangu. Ukiniona sijaja ujue timu haitashinda siku hiyo. Kabisa nakwambia, sababu mimi nimeumbiwa furaha tu. Nimeumbiwa furaha. Wewe kipindi kile nilichokuwa naumia.
Hapa tu hivi tujue timu inashinda.
Ukiniona tujue timu imeshinda. Mimi nimeumbiwa furaha bana. Mimi hizi shida shida hizi ndogo ndogo sitaki.
Hiyo ni exclusive kwa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo wakikuona tu ushindi huko.
Ukiniona tu wanajua ushindi umepatikana. Yaani ushindi natembea nao, ushindi natembea nao, amani natembea nao, furaha natembea nao. Mashabiki wa Simba mpo?
Tupo.
Mpo.
Tupo.
Mpo. Najua kwanza shangilieni, pigeni makofi matatu.
Hebu tuambie nani amekukosha sana leo?
Kibu Denis, bwana we. Yule ndo maana wa jamaa huko Ulaya walikuwa wanamtaka.
Wameshindwa.
Wameshindwa bei. Ndio maana Kibu karudi nyumbani. Kibu hatari sana. Unajua alichokuwa anakifanya Kibu Denis leo, alikuwa anaenda kuonyesha kwamba anataka kuwakusanya wale wote nyumkula nyuma wote mabeki wote mpaka namba 6 wote wacheze namba 5 na namba 4. Ndio alichokifanya leo. Umeona? Kwa hiyo ndio maana Kibu alivyotoka wakasema da, afadhali katoka huyu mtu tuende tukashambulie kidogo. Kumbe kocha naye kamtoa Kibu kamuingiza namba 6 kuzuia.
Asante.
Sio unaelewa? Kwa hiyo alichokuwa anakifanya kocha alikuwa anawatekenya afu wanacheka wenyewe. Wao nao kwa kijitekenya wanacheka wenyewe. Kwa hiyo alichokifanya
Amewaingiza kwenye mfumo wakajaa.
kocha alisema kitu kimoja kwamba kule naenda kuzuia huku nakuja kuwafunga, na amewini kwa kiasi kikubwa sana. Huyu ndo kocha ambao tuko tunamhitaji kwenye kikosi chetu cha Simba.
Kibu Denis mmemsamehe kabisa.
Dhambi zake, kwanza dhambi zake apewe nani kati yenu? Mimi au nyie? Nani anabeba? Dhambi tushazibeba za Kibu.
Muda mrefu tumezifuta.
Ana dhambi.
Ana dhambi au wewe au wewe au nani?
Ana dhambi.
Dhambi za Kibu Denis tumezifuta rasmi leo. Kibu Denis kuanzia leo aishi kwa amani, aishi kwa furaha na kwa shangwe yote, kwa sababu tumemsamehe.
Na adhabu ile tumeifutia.
Adhabu tumefuta Kibu Denis.